Lakini nasikitika sana hakuweza kufaulu. Dada yangu hakuweza kupona atoke mahali pale, hata baada ya kufanyiwa dialysis, figo zake zilikuwa zishafeli. Sasa aliweza kutuacha.
Wale wenzake wa Dolphin wakuje karibu watusaidie, alafu tutoe huyu mtoto wetu. Ni pili ni kubwa.
Sasa ndio hata mimi nashangaa mtoto wangu ameenda, ameniwachia mtoto na mimi sasa nimeeseka. Sasa kwa hospitali kuna pili.
Kila siku maisha ambayo tunaishi, shida hutokea, na shida haichagui sehemu ambayo hutokea. Yaani nasema kwamba kila wakati kaa tayari, manake shida inaweza ikatokea wakati wowote. Tupo katika eneo bunge la Kitutu Chache North, Sensi Ward. Hapa kijiji chenyewe ni Mekonge. Tumetembea hapa kwa ajili ya kufariji familia ya mwenzetu aliyetuacha, anajulikana kama Dolphin Bikoro.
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 Yeah. Dolphin Bikoro ni mwimbaji wa kikundi cha Shilo, mwanadada ambaye ameimba kwa siku nyingi sana kwenye kwaya hiyo. Kwa hivyo tumezuru maeneo haya ili tuwaarifu marafiki wale ambao labda hawajui na hawajui hata mipangilio ya maziko yake. Kwa hivyo tupo hapa kama wana Wessy TV ili kuwapa ujumbe huo, na labda huenda wengine wakauliza kwamba huyu mwanadada anatoka kwenye familia gani. Tutawajulisha na tutawaelekeza kwenye familia muda ambao sio mchache, ili mkaweze kuwafahamu kwa kina sana.
Niko hapa na ndugu yangu hapa anajulikana kama Salim Abduli, mwana wa Budara.
Ndivyo hivyo, kwenye mabano.
Kwenye Kwenye mabano.
Kwenye mabano. Aye.
Ndio hivyo unasema kwamba asante sana kwa kusema kushukuru kwanza, manake nyinyi ni watu wazuri wa Wessy TV kuhakikisha kwamba mnatushika mkono kwa wale ambao wana subscribe na kuhakikisha kwamba tunapoleta vipindi hivi Bonga na Wessy, tunaileta hata vijijini pale, tunavileta, tunazungumza ya familia ambazo zina shida, tunazileta kwenu na mnaweza kuzisupport. Wacha Mungu wabariki tena zaidi.
Tunashukuru basi, endelea kutufuatilia kutoka sasa hadi mwisho ili ukaweza kupata matukio, ikiwa ni siku ya Alhamisi, mwaka ni wa 2026, mwezi ni wa 7.
Yani tumekuja hapa ili kwamba tuweze kuwaletea hadithi yenyewe kutoka hapa nyumbani, tujue kwamba familia yenyewe iko namna gani, hali ya hapa nyumbani iko namna gani.
Ikoje?
Kama tulivyofahamishwa hiyo jana, tumekuwa na ile mchango wa TikTok pale, na tunataka kushukuru wenzetu marafiki wazuri sana ambao walichanga. Na bila shaka leo hii pia tuna mchango ambao tunaendelea. Labda Salim, before tuende kwa familia pale, wewe unaijua vipi kwaya hii ya Shiloh Ministers?
Kikundi hiki kwa kweli nakifahamu kama kikundi ambacho kimejituma kweli kweli, haswa hata wakati ambapo wengine wamepata matatizo hapa na pale. Wakati mwingi kama waimbaji, wakati tunafiwa ama waimbaji wanakufa, tunakuwa na kile kitu ambacho kinaitwa ni night vigil. Kwa hivyo kwaya hii huwa inajituma sana. Mwanzo mwanzo sana sana huyu dada ambaye amefariki hapa anakuwa mstari wa mbele sana. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kwamba hata siku ya leo vile ambavyo kaka ametuarifu hapa, tutakuwa pia na mchango kule kwenye platform ya ndugu yetu Edel.
Edel, yeah.
Tutakuwa pale. Kwa hiyo kwa wale ambao kulikuwa na tatizo jana, kwa hivyo tena leo tutakuwa pale. Tumewalika sana marafiki ili waweze kuja pale. Maanake naarifiwa kwamba huyu dada wakati alikuwa amelazwa pale hospitali ya Nyangena, wakati ule alipelekwa kule, hali yake ilikuwa imefifia sana, ilikuwa imedidimia sana, akawekwa kwenye zile mashine za kushikilia uhai. Lakini wakati madaktari walijaribu sana ili kuokoa maisha yake, haikuwezekana, bahati mbaya. Kwa hivyo tukiangalia kwamba ni kama bili ipo juu sana.
Ipo juu sana.
Wanahitaji kama takriban shilingi 500,000.
500,000.
Na hiyo 500,000 familia haitaweza.
Haitaweza, by the way, haitaweza.
Pasipo mkono wako, pasipo 500 yako, 1,000 yako, 50 yako, hawawezi kusonga.
Hawezi kusonga.
Na wameratibia kwamba juma lijalo ndipo wataweza kumzika.
Kumzika dada wetu.
Nafikiri zikiwa tarehe ni 6, 7, itakuwa na Hamisi Ijumaa, ndio wameratibia. Kwa hivyo ili kufikia pale lazima hela.
Lazima tupate hela kabisa.
Lazima tupate hizo hela Ili aweze kuratibia mipangilio yote ya maziko ya mwenzetu dada Dolphine.
Kama wewe ni mwimbaji, nataka unisikize hapa. Kama wewe ni mwimbaji ama unapenda kusikiza nyimbo hizi za kutoka kwaya mbalimbali, you are the people we are talking to. Wewe ndio mtu ambaye tunaongelesha. Kuna wale marafiki, unajua si eti kwamba lazima uimbe ili uweze kuwa part of the choirs. Unaweza kuwa wewe ni rafiki wa choirs. Nyimbo hizi ambazo unasikia hapa ndio hivyo. Sasa hivi wanakwaya wote wampoteza wanakwaya mwenzao. Kwa hivyo nasema kwamba we are pleading to you. Na hata tunapoenda kuzungumza na familia, itufahamishe hali ilivyo kwa njia ya kipekee, yani hali halisi yenyewe tuijue kutoka kwa familia. Tunaomba kwanza kabisa, kama bado ndio unaona hii namba ya simu iko hapo, tuma kitu.
Tuma kitu kule.
Tuma kitu pale.
Hakuna hela ambayo ni kidogo kwenye shughuli ya maziko.
Kuna kitu ambacho mimi nasema hivi kwamba leo shida inaweza kuwa ipo hapa nyumbani kwao, kesho ipo kwenu ama iko kwa kwetu.
Ndivyo hivyo. Hali ya maisha.
Jua.
Hatuwezi kujua.
Na hatujui wakati fulani eti inabisha tu eti na shida inataka kuingia.
Hawezi ukajua. Maanake hata hawa wanakwaya ama familia wangekuwa na ujumbe kwamba kufikia wakati fulani Wangejipanga.
Wangejipanga.
Hata tungekuwa na shughuli ya kuomba hela ama kuitisha mchango. Lakini kwa hivyo haimaanishi kwamba hatukuitishi mchango. Tunakukaribisha rafiki, haijalishi wewe ni mwimbaji, haijalishi wewe ni shabiki wa kundi hili, njoo tafadhali. Hata siku ya Jumamosi tumeandaa hafla.
By the way,
Tumeandaa kwamba kuna sabato maalum hapa siku ya Jumamosi ili waimbaji wote wale ambao kuna waimbaji wetu wazuri sana wanapenda kufika watu karibu sana. Kwa hivyo tumewaalika makundi ya waimbaji mengi sana, solo artist kwa wingi sana wajumuike maeneo haya. We do a correction. Na huenda Mungu ataingilia kati na hatuna shauku na Mungu.
Yeah, ndio hivyo.
Lililo kusudi lake lazima lifanyike. Kwa hivyo tunakukaribisha sana.
Wacha Mungu awabariki sana tunapoenda kuzungumza na familia. Kwa hivyo naomba usisonge kabisa, yani usisonge, ukae hapo hapo, manake tunaenda kuzungumza na familia tujue hali halisi kutoka hapa. Mimi jina langu ni MC Wessy.
Jina langu ni Salma Abdul, ama ukipenda mwana wa Abdalla kwenye mabano. Usibanduke, tufuatilie hadi mwisho. Si vile ambavyo tuliwaarifu, sasa tungependa tuwafahamishe familia, marafiki ambao labda hawajui familia hii ya kina mwenzetu ambaye ni mwenda zake sasa hivi, dada yetu Dolphine. Kwa hiyo ningependa niwachukue moja kwa moja kwenye familia ili muweze kuwafahamu wazazi wake, dada zake, na vile tuliwaarifu kwamba hakuna mtoto mdogo msichana binti ambaye amebaki sasa bila mama, kwa hivyo pia mtamfahamu. Kwa hivyo moja kwa moja acha niwachukue kwenye mama yake muweze kumfahamu. Karibu sana mama, habari ya sasa hivi?
Nzuri sana.
Uko salama?
Niko salama.
Pole sana kwanza kwa msiba, kwa kupoteza msichana wako. Ningependa uwasalimie wale ambao marafiki za Dolphine waimbaji, uwafahamishe majina yako na utuambie Dolphine haswa ni mtoto wako wangapi kwenye familia hii. Karibu sana mama.
Asante. Nimewasalimia kwa jina la Yesu. Huyu mtoto wangu alikuwa kitinda mimba, Dolphine, anaitwa Dolphine Bikoro. Tena alikuwa mwimbaji kwa kwaya inaitwa Silo. Hata mimi nilikuwa huko kwa hiyo kwaya. Sasa nimepoteza huyu mtoto yangu na hakuna nini. Kitu kimekosa hapa kwa hii familia yetu ni pesa ya kumleta huyu mtoto wangu afika hapa nyumbani kwetu. Sasa naomba tu wale wenzake wa Dolphine wakuje karibu watusaidie, alafu tutoe huyu mtoto wetu. Ni pili ni kubwa. Tena ameniwachia mtoto na huyu mtoto mimi nimeweseka. Sina pesa ya kuendelea huyu kuweka huyu mtoto asome. Hakuna pesa. Kwa hivyo nawaomba mtusaidie hii familia, alafu huyu mtoto naye aendelee kusoma. Kwa hiyo mchache tu naomba tu mtusaidie. Hiyo bili imeenda juu 500,000. Sasa hakuna mahali tutatoa. Ni kuwaomba tu mtusaidie hii familia. Alafu tutoe hiyo mwili hapo Nyange na afike nyumbani kwao.
Asante sana kwa majina ndio hujawaambia.
Kwa majina mimi naitwa Helen Nyamusi Mageto. Hapa ndio kwangu.
Asante sana. Huyu ndio mama ya Dolphine.
Mimi ndio mama ya Dolphine.
Mumemfahamu sasa. Kwa hivyo ningependa tena niwaelekeze ili muweze kumfahamu baba mzazi ambaye ni mzazi wa Dolphine. Ningependa niwafahamishe pia baba yake ili muweze kumfahamu. Mzee, habari ya leo?
Salama sana, hata ngawa tuko na mshiba.
Tunaelewa. Pole sana kwanza kwa kupoteza msichana wako. Unajua wasichana mara nyingi sana wanapenda baba sana. Na hivyo ndio hivyo ambavyo inakuwa. Kwa hivyo ningependa wasalimie marafiki wa Dolphine na uwaambie majina yako na useme mawili kuhusu huyu binti wako ambaye sasa hivi amelala. Karibu sana mzee.
Asante sana. Hii mtoto yangu ndio kitinda mimba kwangu hapa. Na ndio tulikuwa tukikaa na yeye hapa. Sasa Amegonjeka siku kidogo hivi, nikampeleka Nyangena. Sasa mwisho ameenda, nimeshindwa la kusema, sikukuwa najua hata ataenda. Sasa ameniwachia kama mtoto hapa, Mungu atawasaidia, lakini kwa sababu ni wasalimu wa mjambo nyinyi yote.
Jambo.
Asante sana wala ambaye mnanisikiliza. Mimi kwa majina yangu naitwa Josia Mageto, ama ile inajulikana ni Gweta. Hapa ndio kwangu. Sasa ndio hata mimi nashangaa mtoto wangu ameenda, ameniwachia mtoto na mimi sasa nimeeseka. Sasa kwa hospitali kuna pili marafiki, hata mimi nasema marafiki sasa ya Doli mtoto yangu, tafadhali mkiona ule ambaye atakuwa na atatusaidia, hata atuombee tuwe na nguvu. Mimi sina mengi, mtoto wangu kugonjeka sana siku chache sana, ndio ndiposa nikasikia amekufa. Sasa ako kwa moja, tutamulete tarehe siku ya Alhamisi tumushike Ijumaa, lakini mchango tutakuwa naye siku ya Jumanne. Kwa hivyo Mungu awabariki wale wanatusikiliza. Ingawa sasa hatuna sauti mzuri. Sisi sasa sauti imeenda sababu hii mtoto yetu alienda ghafla, hatukuwa tunajua. Kwa hivyo tafadhali kwa ndugu zangu, hayo ndio niko naye, sina mengi.
Asante sana.
Bado mimi nalia na mtoto kwa mtoto wangu.
Kuna dada yake Dolphine hapa, hata mnapomwangalia wanafanana sana kwa wale ambao walikuwa wanamfahamu dada yetu Dolphine. Kwa hivyo ningependa nimwalike aweze kutuambia machache na atupe historia kidogo jinsi ambavyo dada yao amekuwa mgonjwa na wamejaribu, manake unajua familia wakati ambapo wamepata mmoja wao ameugua, kuna uwezekano wakati mwingine wanakimbia hapa na pale kutafuta hela za kumtibu. Atuarifu ni kipindi gani dada alianza kuugua na wakampeleka hospitali, wamepitia yepi yale kabla hage, na atuambie pia kile ambalo ni hitaji la familia ili tuweze kufahamu tu yale ambayo atakayokuendelea na maeneo haya. Karibu sana dada, utusalimu ili uweze kutuambia machache mawili.
Nashukuru sana. Nasema ni asante na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, marafiki wa Dolphine na wenzetu wote wanaotutizama. Kwa majina ni Nancy Kemunto. Dolphine ndiye alikuwa ananifuata. Alikuwa kama twin sister wangu, tulikuwa tunapendana naye sana. Tulikuwa tunawasiliana naye sana, lakini sasa ametuacha. Mimi ningependa kuarifu ya kwamba dada yangu ameugua, amekuwa akiugua sana. Kama familia tumekuwa tukimchukua mahospitali akatibiwa. Mwaka wa 2003 ndio tuliona ya kwamba anaenda anaaga, lakini hakuenda sababu alikaa kwa ICU kwa muda wa miezi 3. Lakini Mungu alimwezesha akatoka pale. Alipotoka pale ndiposa aliweza kushikilia kwenye kanisa, hakuwahi toka pale. Wakati alitoka tu pale ICU alisema sasa nitamtumikia Mwenyezi Mungu maana amenikomboa. Sasa imepita tu wiki moja amekuwa vizuri. Sasa wiki iliyopita ndio aliugua. Akasema anaumwa tumbo, kichwa, kijibaridi, tukampeleka hospitali. Kufikishwa mahali pale Nyangena, wakasema ya kwamba hawezi kupumua vizuri, alikuwa anapumua chini. Wakasema wacha muweke kwenye ICU. Kaingishwa kwenye zile mashini ili aweze kusaidika. Tena wakasema wanataka kufanya vipimo vya damu, na hizo vipimo wanatoa damu, hiyo damu haipimwi pale, inachukuliwa hospitali nyingine Bosongo ili aweze kuona ni shida gani iko kwenye damu. Walipoenda kupima hiyo damu wakapata ya kwamba hakuna shida kwenye figo zake ziko na shida. Akasema wataweza kumfanyia dialysis ili aweze kupona. Walimfanyia dialysis tena siku iliyofuata tena wakamfanyia, lakini nasikitika sana, hakuweza kufaulu. Dada yangu hakuweza kupona atoke mahali pale, hata baada ya kufanyiwa dialysis figo zake zilikuwa zishafeli. Sasa aliweza kutuacha. Alipotuacha hivyo, kulikuwa na pili, wametoa pili kubwa. Vile alikaa hapo kwa ICU akisaidika kupumua, na hiyo dialysis waliofanya na hizo vipimo za damu zote, sasa wametupa bili ya 500,000. Na sisi kama familia hatuna uwezo wowote, hatuna chochote. Tumejaribu kadri ya uwezo wetu, lakini tunaona hatutaweza kufikia hapo. Ndio maana tunaomba msaada kama familia, Kama wa marafiki wa Dolphine muweze kutusaidia ili tuweze kuchangisha kidogo kidogo, wanasema kidogo kidogo hujaza kibaba, ili tuweze kupata hizo hela tulipe mahali pale, tuweze kumtoa dada yetu tumlaze mahali pake penye anastahili kuwekwa. Kwa hivyo wenzetu, naomba muweze kutusaidia tafadhali. Dolphine kwa hakika alituachia mtoto mchanga ambaye ako na 10 years. Ningependa mjue anaitwa Precious Lilian Mokeira. Naye pia tungependa tupate hiyo usaidizi angalau aweze kuendeleza masomo yake, maana ako katika grade la 5. Tuweze kumuendeleza kuanzia hapa penye mama yake ametuachia hadi amalize shule vizuri. Mtoto wake ndio huyu niko na yeye hapa karibu, anaweza sema jina yake.
Kwa majina naitwa Precious Lilian, nasoma katika shule ya Riakerongo kwa gredi ya 5. Marafiki wa mamangu Dolphine na wasi mtusaidie.
Shukrani, tumesikia mtoto kila ambacho anaomba sana marafiki wa mama yake waweze kuwasaidia. Kwa hivyo la muhimu ni msaada, wasimame nao. Msichana ambaye ako very bright, anasoma grade ya 5. Kwa hivyo ni binti ambaye tunafaa kusimama naye sana ili akuje kuwa taa katika familia hii na awakilishe mama yake ambaye sasa hivi ameenda. Kwa hivyo ningependa tena niwafahamishe part of the family members, the nuclear family, tuko na ndugu yake hapa aweze kutuambia pia majina ili naongee neno moja hivi tukisonga hivyo kwa ajili ya kifo cha dada yetu Dolphine. Karibu sana ndugu.
Asante sana na karibu sana. Ningeweza kusema mimi ni ndugu ya Dolphine. Dolphine ndiye ananifuata. Dolphine ni last born kama mimi, mtoto wa mwisho katika hii familia kama mimi. Mimi ningeweza kusema marafiki ambao Dolphine alikuwa nao na yule upendo alikuwa nao, msidi kuwa nao, msidi kutusaidia, kwa sababu mmeona mama yangu, mmeona baba yangu. Kwa kweli hapa nyumbani hatuna kitu. Dolphine ameteseka pale hospitalini, babangu amejaribu pale kukimbia, marafiki na mandugu. Kwa kweli tumemjaribu, lakini sasa hatungeweza kujua pili ingeweza kufika hapo, kwa sababu jinsi alivyokuwa mgonjwa aliitishwa hadi damu, damu ikakuja akawekewa na haikuweza kuisha juu alikuwa kwa ICU. So amekufa kwa kifo ingine ya mateso kwa wiki moja. Kwa kweli tuko na huzuni sana. Marafiki, ningeomba mtusaidie hata kama ni shilingi 10, hata kama ni ngapi, na maombi mtufanyie maombi ya juu. Kwa sababu hadi mmeona mtoto wake hapa ni mtoto ako bright, mmeona ni kadogo lakini kako grade 5. Kwa hivyo mtaweza tusaidia naye tumsukume ili akapate kusoma vyema. Mimi niwakaribisha Tuesday, tarehe 4 tutakuwa na mchango hapa, mtatusaidia wale watafika na wale wenye hamtafika, masimu siko siku hizi, tutawapea namba mtusaidie.
Shukrani.
Hayo ndio nilikuwa nayo machache, nimewaombea mema.
Kwa majina ni Japhet Kimori, ndugu yangu huyo mtoto ameishia. Na waomba tafadhali, nimeona wazazi hawana namna, imefika wakati ambao hata nguvu hawana ya kufanya chochote. Tafadhali marafiki wa mtoto tusaidie, mkitusaidia itakuwa sawa na Mungu azidi kuwabariki.
Hamjambo, mimi kwa majina ni Justus Onwonga. Mimi ni brother ya Nyamuzi na Josiah ni shemeji yangu. Huyu ambaye amelala ni nisi yangu. Kwa historia, huyu nisi yangu amegonjeka kwa muda mrefu. Kuna wakati aligonjeka mpaka akawa karibu akatwe mguu, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu alitibiwa hospitali kule KTRH Kisii, huo mguu ukapona. Sasa ameendelea kupata madawa, ameendelea kupata madawa, lakini sasa amefika mahali tena ikarudi kwa wiki moja tu, hiyo ugonjwa wa sukari ndio imemmaliza. Kwa hivyo kwa machache tunaomba tu usaidizi, mtusaidie kwa sababu pesa imetumika mingi na kwa wakati huu hatuna kitu chochote. Ndio ya machache ndio ningependa kuwaarifu wa marafiki wote wa Dolphine. Asanteni.
Nawasalimu nyote, hamjambo. Kwa majina ninaitwa Evelyn Kemunto. Mimi ni msichana, mimi ni mjukuu wa Josiah na Ellen Nyamusi, mimi ndio mjukuu mkubwa. Mimi ndio tumekuwa tukiwa na Dolphin hospital, tumekaa na yeye. Nimemchunga venye anafanyiwa first dialysis, tulikuwa pamoja na yeye Dolphin. Lakini la kushangaza Dolphin ametuacha, ametuachia mtoto mdogo anaitwa Precious. Mimi kwa yangu naomba mtusaidie, hiyo bili imefika 500,000 hizo ambazo hatuna. Babu yangu hana, nyanya yangu hana, hatuna mbele wala nyuma. Msaada tunahitaji kutoka kwenu, kwa marafiki za anti yangu. Asante na karibu.
Natumai mwazima. Kwa majina anaitwa Grace Nyanchama, ambaye amelala ni anti yangu Dolphin, ni anti yangu mpendwa, lakini Mungu alimpenda kuliko vile sisi tulimpenda. Na sasa kenye ametuachia ni msichana wake ambaye ni my cousin, anaitwa Precious, ako grade 5. She's very bright, na tunaomba mtusaidie ili tuweze kusaidia Precious aje kufanikiwa kimaisha. Na sasa kwa familia tuko na shida. Wakati Dolphin alikuwa mgonjwa, kumekuwa na bill hospitalini na hiyo bill ni 500,000. Tungeomba marafiki zake, marafiki zetu pia, ndugu na jamaa wote mje ili mtusaidie katika hii familia yetu, tupate kuleta mwili wake, tulipe bill ili tukuje kumlaza apumzike. Asanteni, Mungu awabariki na karibu.
Shukrani sana, tumeweza kupata taarifa kidogo kutoka kwenye familia ya mwenda zake Dolphin. This is the family members, the nuclear family, the uncles were represented and the aunties. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, tunaomba msimame na familia hii. Hela yako itasaidia sana hii familia, manake kumbuka kwamba hakuna hasara ambayo unapata ukisaidia watu ambao wanahitaji. Unaposaidia vile ambavyo Biblia inasema kwamba uliyemsaidia wakati alikuwa na matatizo ni Mungu ulisaidia mwenyewe, ama ni yeye alikuwa pale. Kwa hivyo usibanduke, endelea kufuatilia kwenye Wessy TV. Tuko hapa ili tuwape matukio yote ambayo mnayohitaji, ili msije mkabaki kwenye giza pasipo kujua kile ambacho kinaendelea katika maeneo haya. Ni Salim Abduli mwana Abdalla kwenye mabano. Usibanduke, endelea kuwa nasi ili ukaweze kupata taarifa nyingi za hapa na pale. Karibu sana.